Kila mmoja wetu anahitaji mtu ambaye atamlilia, mtu ambaye atamwelezea anayopitia bila ya kulaumiwa, bali akamshika mkono na kumshauri na kumtakia aliyokuwa mazuri, mtu ambaye ataweza kumwambia lolote, mtu ambaye atakuwa ni mshauri wake, ni msiri wake, atamwamini kwa siri zake, mtu ambaye pale atakapolia yeye ndiyo atakayekuja na mikono yake akamfuta machozi yake, akamfariji na kumtia matumaini, mtu ambaye kwake atakuwa na amani na utulivu na furaha, akafurahi naye, akahuzunika naye, akawa na yeye kwa shida na raha. Raha iliyoje ukapata mtu ambaye ukajibwaga katika mabega yake, ukamlilia, ukatoa yote unayopitia katika moyo wako, changamoto zote unazopitia katika maisha yako, alafu yeye akakufariji, akakwambia usijali, kuwa na subra, Mola yuko pamoja na wewe. Ni jambo zuri sana. Lakini ikitokea mtu huyu huna, au ikatokea ulikuwa naye na mwisho akakusaliti, hauna budi isipokuwa ujifunze sasa kujikumbatia mwenyewe, na utakapolia ukachukua mikono yako ukajifuta machozi yako mwenyewe, ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, alafu ukajitia matumaini mwenyewe, ukajiambia kila kitu kitakuwa sawa mwisho insha Allah.